Mkuu wa Mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amewataka wakazi wa mkoa huo kutumia kadi za kielektroniki kufanya manunuzi kuliko kutumia fedha taslimu kwa usalama zaidi na kuepuka kuibiwa fedha na wahalifu. Kindamba amesema hayo wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Master Bata Halipoi iliyoandaliwa na benki ya NMB ikilenga kutoa hamasa kwa jamii kuhusiana na matumizi ya kadi katika kufanya malipo, ambapo akasema matumizi ya kadi yatasaidia usalama wa fedha kwani kumekuwa na taarifa zilizoripotiwa za wizi wa fedha katika maeneo mbalimbali.
Ndugu zangu, matumizi ya keshi au fedha taslimu yana changamoto nyingi sana. Haswa ya kwanza ni changamoto ya kiusalama. Ukishajua mfukoni mwako una 50,000, una 100,000, ukikutana na wale wanaopiga kabali namba 7, 50,000 yako imeondoka au 100,000 yako imeondoka. Lakini kama anakupiga kabali alafu anakukuta na kadi tu ya Mastercard ya NMB, anaishia kupata kadi. Labda umtajie na PIN namba yako au ile namba ya siri, ndio kuna hatari ya fedha kutoa. Lakini hata kama akikukaba akataja namba, itabidi uende NMB kwanza akatoa hizo fedha, na wakati huo ushapata muda wa kutoa mawasiliano kwa ndugu na jamaa na marafiki wakiwemo na NMB, ili kadi yako iweze kuwa blocked. Wanaiblock kwanza ili fedha zako ziendelee kuwa salama.
Mkuu wa idara ya kadi wa benki ya NMB Philbert Kasmiri amesema kampeni hiyo ya Master Bata Halipoi inafanywa na benki hiyo kurejesha faida kwa jamii wanayoihudumia.
Leo hii mkoani Tanga tukifanya uzinduzi wa kampeni kubwa ambayo inachagiza matumizi ya kadi tunaoita Master Bata Halipoi, ili kurudisha faida ya benki ya NMB. Tunakuwa tunaratibu kila mwisho wa mwaka tunafanya kampeni hii ambapo tunashirikiana na wenzetu wadau wetu wa Mastercard tukifanya kampeni kubwa ambapo kwenye kampeni hii tunatoa zawadi kemkem, lakini vile vile tunakuwa tunahamasisha wateja wetu waachane na matumizi ya pesa taslimu.
Baadhi ya wanufaika wa kampeni hiyo wamesema vitendo vya kinyang'anyi vitapungua ikiwa jamii itaona umuhimu wa kutumia kadi kufanya matumizi badala ya kutumia fedha taslimu.
Kwanza sisi tumeipokea vizuri. Tunashukuru sana benki ya NMB kwa kutupatia huduma ambayo sasa mwanzo tulikuwa tunakabwa. Mwanzo ilikuwa unamchukua abiria mfukoni una hela nyingi. Mwisho wa siku unakwenda kukabwa, zile hela zinaondoka. Lakini kwa huduma tulioletewa sasa hivi naamini hatuwezi kutembea na fedha mifukoni. Kila kitu tutakuwa tunakifanya kupitia nini? Kupitia huduma ambayo tumeletewa.
Programu hii ni nzuri na mwitikio umekuwa mkubwa kwa sababu watu wengi tumekuwa tukipata matatizo kwa sababu ya kutembea na fedha keshi mifukoni, jambo ambalo ni hatari ukizingatia kama tasnia ya bodaboda. Vijana wengi wa bodaboda kazi wanazozifanya ni kazi hatarishi. Sasa unapotembea na fedha, wakati mwingine unaweza ukapata matatizo, labda umemeki, umejikuta una shilingi 50,000, una 100,000, 200,000, unataka kupeleka hesabu. Ikiwa umeweka kwenye akaunti yako ya NMB na unatembea na kadi, inakuwa ni salama zaidi.
Hii inarahisisha sana mambo. Kikawaida huwezi kwenda sehemu ukafika unakula alafu huna hela mfukoni. Ukiwa na kadi, yani ni kitu cha haraka sana. Unaweza ukawa umeishiwa kabisa mfukoni huna kitu, lakini una kadi, unafika unachomoa chap. Unafanya hivyo, haina haja ya kusema nitafute madaraka iko wapi au ATM iko wapi au iko wapi, au kama una simu yako pale kuna kitu unakiita QR code. Unagusa tu pale, unacharaza pale, unachukua pale, unafanya mambo.
Glory Machare, Tanga TV.